Tuachane na hayo ya afya sasa, tuzamie masuala mengine, na ni kwamba shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS limezindua mpango wa mikakati ya mwaka 2024 2028 kwa nia ya kuhifadhi, kulinda na kusimamia rasilimali za wanyamapori. Aidha, waziri wa utalii na wanyamapori Rebecca Miano ameahidi kuwa wizara yake itaunga mkono mkakati huo. Anastasia Mukabi anatujuza zaidi.
Shirika la huduma kwa wanyamapori nchini limezindua mpango wa mikakati wa miaka 5 ambao unalenga kuwatunza wanyamapori milele huku ukikuza ushirikiano wa karibu na wadau.
Our philosophy that we've come up with is we have the belief that excellence in our conservation will ensure that nature and people prosper. That philosophy is clearly tied with our vision.
Waziri wa Utalii Rebecca Miano ameahidi kuwa wizara yake itaunga mkono mkakati huo.
My ministry remains committed to leading the way in implementing the policies and strategies embedded in the plan, given that wildlife and tourism sectors are integral to Kenya's socio-economic development.
Aidha, Waziri Miano ameongeza kuwa mpango mkakati unalenga kukabiliana na migogoro wa maisha kati ya binadamu na wanyamapori.
This strategic plan has a lot of strategies in managing the human wildlife conflict, and therefore that continues to be at the top of our priority.
Katibu katika Wizara ya Utalii Sylvia Museya amepongeza mpango huu kwani unashirikisha jamii.
Really, really happy to see people at the center of the strategic plan. Also as good as the rest, we're in a place where there's an agitation by Kenyans, by people across the world to be involved in almost every process, not just Adani.
Aidha, wadau katika shirika la KWS wamewataka watekeleze mikakati hiyo kwa nia ya kusimamia, kulinda na kutunza wanyamapori ili kuimarisha sekta ya utalii.
I call upon the Director General and his team in management to ensure that all aspects of this strategy are fully and diligently implemented.
Anastasia Mukabi, Runi.